Hello. Hii namba yangu ya simu nimeweka special kwa ajili ya ni special kwa wale wanaotaka kuniuliza maswali. Anyway, get into my tutorial ya leo ni kubadilisha muonekano wako ukiwa nyumbani ukiwa unatumia simple products ambazo unazo nyumbani, and it's summertime. We're keeping it cool, we're keeping it simple. So products nane nitakazozitumia zote nitazionyesha hapo juu and nitaziandika chini kwenye description box. So sasa hivi ni summer kama ninavyosema, and I'm trying to keep it cruelty free, sweat free. Sipendi kuchosha uso wangu, mwili wangu and everything. So hapo my eyebrows nimetumia two eyebrow pencils, moja ya brown, moja ya black. Ya black nimetumia huku mchani ambako sina nyusi sana to darken my brows, and then mwanzo mwanzo huku mbele nimetumia ya brown, and then I'll go in with the spoolie to clean it all up. Product ya pili ambayo natumia itakuwa ni concealer, na concealer nitatumia moja tu, nitachagua rangi ambayo ni sawa na my skin tone, nitatumia kusafisha my eyebrows. Sitaki a really dramatic look, but kwa mtu anayetaka you can draw your eyebrows however you want and clean them up. Kama unataka kutumia concealer ambayo kidogo iko bright, it's fine with you. Mimi, this is how I like to do it. I like to keep it almost kama rangi ya ngozi yangu. So I'm going to do it on both sides. Nitatumia concealer hiyo in the color, I think hiyo ni rangi ya toffee na ni my exact skin tone, and then nitai blend vizuri. Primer ni muhimu before applying your foundation. So hapo natumia primer hiyo ya Farsali ya Rose Gold. Hiyo iko very, naona primer hii iko matte tofauti na ile nyingine Unicorn Oil ambayo iko na oil based. So after using my primer nitaingia na ile ile concealer yangu ambayo nimetumia mwanzo my eyebrows, nitacover kovu kovu nilokuwa nazo. Sitotumia red color corrector, natumia tu hii concealer ya brown ambayo ni sawa sana rangi yangu. So kwa mtu ambaye anataka pia, you can continue with concealer uso mzima as a foundation and blend it in and then tumia powder. But for me, I'm using another foundation ambayo I'm trying it out for the first time. Inaitwa KG Crazy Girl. It's a company ambayo hata sijui inatokea wapi. So I'll show you guys. Anyway, hapo na blend na beauty blender and then naingia na foundation yangu. Nimechukua foundation brush, nime spread kidogo na Fix Plus and then I'm spreading my foundation. Hiyo ndo mara ya kwanza hapo mnaniona naitumia. Nimeinunua, I had not tried it out, na hiyo ni oil free foundation. Hapo the first time, hiyo mara ya kwanza nilitumia and I didn't know how to blend it vizuri kwa mimi ninavyoona, but I used it a second time, na video nyingine nitaitoa after this video, nitaipost and then mtaona vizuri how I used this foundation. Actually ni nzuri na ni oil free, so kwa watu wenye ngozi za mafuta watafute this foundation. It's just a suggestion nawapa kwa watu wenye ngozi za mafuta wanaotafuta foundation nzuri za bei nafuu, tunaweza tukazipata. I think kwingi ni hizi za KG. I've seen them so many beauty stores in Instagram na wapi na wapi wanazitumia and wanaziuza, and they go between 15 to 18,000 to 20,000. Mimi nimeinunua 17,000, so kwengine, and I'm sure it lasts, na ni cream to powder foundation. So anyway, baada ya kuipaka foundation yangu hiyo, nimechukua beauty blender na nikai blend all over my face, nikaiweka sawa. Then I'm going in with my eyeliner and then I'm going to set my foundation niloweka na powder ambayo ni MAC Studio Fix powder in the color NC50. And obviously katika kupaka eyeliner we all make mistakes, na sijataka kuedit that part ili mjue kwamba we all make mistakes. Anyway, I know how to correct my mistakes, but for the sake of this video nikaamua tu kuiacha hivyo hivyo. So na hiyo hapo ndo poda yangu in NC50.
And I'm going to put it all over my face. So nilisahau kumention product ya nne niliyotumia, nilitumia foundation. Product ya tano ilikuwa ni primer and product ya sita ilikuwa ni powder. So then ya saba ni eyeliner, ya nane ni lipstick, and then you're done. Products kidogo tu ambazo uliokuwa nazo nyumbani in your room, they can make you change. So this whole look was kwa watu ambao hata kama ni beginner or you're not a beginner, summertime and you just want to give yourself a change in your look, basi you can do something like that. So lazima utumie red lipstick or sio lazima utumie black eyeliner hapo chini ya macho. You can choose any colored eyeliner. Unaweza ukaeka ya blue, ya green, just to give yourself something different. Mimi I decided to add up na kope just because, and hizi ni kope nimenunua 2500, zimetoka like 5 a set, but ndo zile ambazo ukitumia once you have to throw them away, but they work because they give me a natural look. And that's it, I'm done. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Tell your friends about my channel and nipe suggestions as usual. Tuongee, my number was there. Unaweza kunitafuta on WhatsApp or call me or text me. So ndo hivyo. Kama huja subscribe, please subscribe and thank you. Much love, Zanzibarian Doll.